Na tukiwa bado tuko katika habari za Afrika Mashariki, zaidi ya watu milioni 2.1 nchini Kenya wanakabiliwa na njaa kufuatia miaka miwili ya kukosekana mvua. Watu hao pia wanakabiliwa na janga la korona na uvamizi wa nzige, kwa mujibu wa ripoti iliyotolewa na Mamlaka ya Kitaifa ya Usimamizi wa Ukame NDMA. Mkamiti Kibayasi anasoma ripoti kamili.
Eunice Aro na mtoto wake wa miaka 5 wamelazimika kutembea kilomita 5 kwenda kijiji cha Kapua katikati ya Turkana kupokea msaada wa chakula kutoka shirika la Msalaba Mwekundu. Eneo limezungukwa na wanakijiji wakisubiri gari moja lililobeba mafuta, unga na vyakula vya aina nyingine. Kwa familia yake yenye watoto 5, chakula hiki kinaweza kumsaidia kwa siku 6 pekee na kumlazimu kujikimu kwa kuongezea na matunda ya msituni.
Ni siku ya tatu sasa mimi na familia yangu hatujakula chochote, na leo niko na furaha. Nimepata chakula kutoka Msalaba Mwekundu na nina hakika itanisaidia kwa angalau siku 6, lakini baada ya siku 6 tutarudi kwenye njaa tena, kwa sababu leo unapata chakula, kesho unalala bila kula, ama tunatafuta matunda ya msituni.
Hali ya hewa isiyotabirika imefanya kuwa vigumu kwa mashirika ya misaada kusaidia. Wanasema siku hizi mvua zinanyesha wakati usiotakiwa na kunakuwa na ukavu usiotarajiwa, na hii inamaanisha hawajui ni wakati gani unafaa kusambaza mbegu, malisho pamoja na chakula.
To be able to reach here, you've seen we've had to.
Kuweza kufikia hapa tumeendesha umbali mrefu sana. Jua ni kali sana na kukavu sana, na hakuna maji, hakuna chakula, hakuna malisho kwa wanyama wao, na hii ni ngumu kwa jamii yao. Tunaongea kuhusu kutoa msaada wa haraka kusaidia mahitaji yao ya haraka, lakini tunajua kuwa kwa utabiri mvua haitakuwa nzuri. Mvua za Oktoba, Novemba na Desemba hazitakuwa nzuri, kwa hivyo ukosefu wa chakula utakuwa mbaya zaidi.
Upatikanaji wa chakula na maji unahitajika haraka kwa watu pamoja na mifugo wakati wa athari zinazoendelea za mabadiliko ya hali ya hewa. Vyanzo vingi vya maji ikiwa ni pamoja na mito na mabwawa yamekauka katika maeneo ya ufugaji wa kilimo, na vyanzo vingine vya maji vinakidhi asilimia 20 mpaka 40 pekee.
95% of the greenhouse gases.
Asilimia 95 ya gesi chafu imechangiwa na nchi zilizoendelea na sasa China na Brazil pia zinaingia. Sasa mchango huu unaleta athari za ukame na ukweli kuhusu ukame unaonekana hivi sasa. Kuna athari za mafuriko na athari za mafuriko zinaonekana. Tunapoteza watu, tunapoteza maisha, tunapoteza miundombinu. Kwa hivyo tunaathirika kwa sababu nchi zilizoendelea zina uwezo wa kutengeneza miundombinu yake haraka kuliko sisi. Hatuna rasilimali za kusimamia na kujenga upya miundombinu yetu.
Ripoti ya NDMA inasema mvua itakuwa chini ya kiwango cha kawaida mwezi Oktoba mpaka Disemba na hali itakuwa mbaya zaidi mwishoni mwa mwaka 2021 mpaka watu milioni 2.4 watakuwa wameathirika. Mkamiti Kibayasi, VOA, Washington.